Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ij'al hadhihi al-majalisa khalisatan liwajhika al-karim. Allahumma ij'alha fi mizani hasanatina jami'an yawma nalqak, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Endelea na darasa letu ikiwa tunakumbushana yale ambayo ni mufattiratu siyam au muftiratu siyam, yale yanayobatilisha saumu. Leo tunaanza na swali ambalo linalosema hal yuathiru istimalu as-saimi lijihazi tanafus al-oksijeni ala sihhati as-sawm? Je, ikiwa mtu anatumia mashine ya kupumulia oksijeni, anatumia oksijeni na hali ya kuwa yupo katika saumu, je, oksijeni hii itaathiri saumu yake? Kwa maana saumu yake itaharibika kwa kutumia oksijeni. La yuathiru istimalu jihazi al-oksijeni ala sihhati sawm lianna al-oksijeni hawaun la jarama lahu. Kutumia jihazi au chombo cha kupumulia, mashine ya kupumulia, kwa maana oksijeni, kwa mtu mwenye saumu, saumu yake haiathiriki, saumu yake haiharibiki, saumu yake ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu oksijeni ni hewa tu, oksijeni ni hewa tu, sio kitu. Ni kama vile ilivyokuwa umefunga, ukiwa katika saumu yako kuna hewa unavuta na kuna hewa unafanya nini? Unaitoa. Unavuta oxygen, unatoa carbon dioxide. Kwa hiyo oxygen ambayo unaivuta ikaingia mpaka ndani, haiharibu saumu. Kwa hiyo mfano wake hivyo hivyo, umefunga ukawa umezidiwa katika mfumo wa kupumua, ukafungiwa oxygen, saumu yako itakuwa ni sahihi wala haina matatizo. Lakini oksijeni hiyo idha udhifa mawadu ilajia laha jira fayasbahu istimaluhu fi nahari ramadhani mufattira au muftira lidukhulihi ila aljawfi min manfadhi mu'tad. Lakini tujalie kwamba oksijeni hiyo ambayo unayotumia ikaongezewa ndani yake, ikaongezwa mawada au vitu ambavyo vina maumbile, alafu huyu mpumuaji akawa anavuta hiyo oksijeni, lakini pamoja na vile vilivyochanganyiwa ndani yake, na wakati huo akivivuta vinaenda mpaka tumboni, hapa saumu yake itaharibika. Hapa saumu itakuwa ni kuharibika, kwa sababu umeshaongezewa vitu vyenye umbile na hivyo vitu vinafika mpaka katika tumbo, tena kwa kupitia katika yale matundu ambayo tuliyoyataja kwamba kikipita kitu kikapitishwa kwa makusudi hali ya kuwa kufunga, basi saumu inakuwa imeharibika. Hal khal'u dhars fi nahari Ramadhani yufsidu siyam? Masala mengine yanasema, je, kung'oa jino mchana wa mwezi wa Ramadhani ukiwa katika saumu, saumu inaharibika? Ni mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyajue, kwa sababu maradhi yapo. Unaweza jino likakuletea shida, linauma sana, tunajua maumivu ya jino, alafu ukawa unataabika, ndio nikang'oe, nimefunga au nising'oe, saumu yangu itakuwa vipi? Lakini kumbe masala yote yamekwisha tajwa.
Kung'oa jino mchana wa mwezi wa Ramadhani la yufsidu siyam, saumu haiharibiki. Yule anayeng'oa jino mchana wa mwezi wa Ramadhani saumu haiharibiki. Lakini lau dakhala ila aljawfi shay'un min alma'i au dami fasada as-sawm, lakini wakati anang'oa lile jino akaambiwa yasukutua, anasukutua maji yakapitiliza yakaenda, au anang'oa jino kuna damu inatoka, ile damu akaimeza. Akishameza tu maji au akameza damu, hapa ndo saumu itafanya nini? Itakuwa imeharibika. Lakini mujarradi kule kung'oa kama kung'oa tu hakuwezi kuharibu saumu. Kwa hiyo kinachoharibu ni kile kinachoingia. Wa ala man fasada sawmahu bidhalika al-imsaku baqiya yaumihi lihurmati shahr, na yule ambaye atakuwa amemeza maji au amemeza damu, saumu imeharibika. Kwa hiyo itakapokuwa imeharibika saumu yake, aende akale, aende akanywe? La, asile wala asinywe, aendelee kujizuia hivyo hivyo kwa ajili ya utukufu wa mwezi wa Ramadhani, ajizuie hivyo hivyo mpaka inapofika magharibi. Alafu baada ya hapo Ramadhani ikimalizika, hiyo siku anatakiwa ailipe. Lakini inapendeza zaidi kama jino litakuwa halijashika sana, kwa ajili ya kuepusha yote haya, likiwa halijashika sana maumivu yake, basi ni afadhali akang'oe wakati wa kuwa amekwisha futuru, yaani baada ya magharibi na kuendelea, basi akang'oe wakati huo kama halijashika sana. Lakini kama limeshika sana, basi ang'oe, lakini akiwa na tahadhari hizi. Ama swali la mwisho kwa siku ya leo linasema, ma hukumu stiyak fi nahari Ramadhan, nini hukumu ya kupiga mswaki mchana wa mwezi wa Ramadhani? Nini hukumu ya kupiga mswaki mchana wa mwezi wa Ramadhani? La ba'sa fil istiyaqi lisaimi qabla zawali, hakuna tatizo kupiga mswaki kwa mfungaji kabla ya jua kupinduka. Kwa sharti limewekwa hapa, hakuna shida kupiga mswaki kwa mtu aliyefunga kabla ya jua halijapinduka, yaani jua liwe katikati au liwe upande huu wa mashariki, lisiwe limekwisha pinduka linaanza kwenda magharibi, la, liwe katikati au liwe upande wa mashariki, kwa maana saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, yote mida hii hakuna shida. Saa 6 hakuna shida. Ikishafika kuanzia saa 7, maanake jua lishafanya nini? Lishapinduka. Wayukrahu ba'dahu inda Shafi'ia, lakini kuna mwingine akaonekana alikuwa amelala, amekuja kuamka ndio saa 7 kushaadhiniwa, na hiyo saa 7 kushaadhiniwa, maanake jua limeshapinduka, anataka kupiga mswaki. Huyu sheria inamwambia inachukiza, inachukiza kupiga mswaki baada ya kuwa jua limepinduka, na hii ni katika madhhabu ya Imamu Ash-Shafi'i. Na yote hii ni kwa sababu ya kuhifadhi ile athari ya saumu katika mdomo. Anakatazwa kupiga mswaki au inachukiza kupiga mswaki baada ya jua limepinduka. Kwa nini? Kwa sababu anaiondoa ile athari ya saumu katika mdomo wake. Kwani athari ya saumu katika mdomo ni ipi? Athari ya saumu katika mdomo ni ile ambayo aliyosema fa innahu atyabu inda Allahi, ile harufu inayotoka mdomoni kwa sababu ya kufunga, sio kwa sababu ya kuto kupiga mswaki. Harufu inayotoka mdomoni kwa sababu ya kufunga, harufu hiyo atyabu inda Allahi min rihil miski, ni harufu ambayo inapendeza sana mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hata harufu ya miski, kuliko harufu ya perfume, kuliko harufu ya manukato ya aina yoyote ile. Harufu inayotoka katika kinywa cha yule aliyefunga, harufu ambayo inasababishwa na ile saumu yake, harufu hiyo inapendeza sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo huyu atakayepiga mswaki baada ya jua limepinduka, manake anaiondoa ile harufu. Anapoiondoa ile harufu ni kwamba anaondoa athari ya saumu. Ndio maana ikaambiwa kwake inachukiza kufanya hivyo, asipige mswaki hali ya kuwa jua limekwisha pinduka. Umeelewana? Kwa hiyo haya ndio ambayo yanahusiana na ibada yetu tukufu ya saumu. Tushike hapa, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi